So Donald Trump amesema Marekani itaendesha Venezuela kwa muda mrefu inavyohitajika. Amesema mpaka pale Marekani itakapojiridhisha kwamba Venezuela iko salama sasa kumweka mtu ambaye Marekani wanamtaka, wanamwamini kwamba atatunza maslahi yao. That's just crazy. The idea kwamba hata anaweza kupata ujasiri wa kusema kitu kama hivyo, it's just insane. Lakini wengi hawashangai. Uamuzi huu wa Trump, labda kama umekuwa hufuatilii sana, hii imekuja baada ya alfajiri ya leo Trump, serikali ya Marekani kupitia wanajeshi wao kumteka rais wa Venezuela Nicolas Maduro pamoja na mke wake wakiwa ikulu kwao, na wameondoka nayo. Wamesema wataenda kumshtaki katika mahakama New York kwa makosa ya masuala ya uendeshaji wa genge la madawa ya kulevya na vitu kama hivyo hapo. Trump amekuwa akimtafuta Maduro kwa muda mrefu sasa, na amekuwa akisema sababu nyingi tu za kujustify kukamatwa kwa Maduro. Wanadai kwamba amekuwa akiongoza genge la uuzaji wa madawa ya kulevya na kwamba Venezuela imekuwa ni narco state na vitu kama hivyo, lakini wengi wanajua kwamba hicho sio kitu ambacho Marekani wanakitafuta. Venezuela imejaa madini, imejaa mafuta mengi sana. Sasa uamuzi huu wa Trump kusema kwamba wataiongoza Venezuela kwa muda mrefu iwezekanavyo mpaka pale watakapompata mtu wao, maana yake ni kwamba kitakachoendelea ndio hicho. Watapakua mafuta, watapakua madini, watapakua rasilimali zote wanazozitaka kwa namna ambavyo wao wanataka. Sasa wale wanaokumbuka kuhusiana na regime change na hasa ambazo Marekani imekuwa ikizifanya wanafahamu kwamba Venezuela itakuwa katika wakati mgumu sana miaka inayokuja. Utakumbuka Iraq, utakumbuka Libya, Afghanistan na nchi zingine nyingi ambazo Marekani imefanya regime change. It doesn't end well with the people on the ground. Wana Venezuela walioko nje ya Venezuela, hasa Marekani, wameshangilia na nini na vitu kama hivyo, wamefurahi kwamba Maduro ameondolewa, lakini regime change huwa ina gharama kubwa sana, na hasa kwa watu wanaoishi nchini humo. Kwa hivyo inawezekana Trump anawaza, wanaamini kwamba kazi imekwisha, lakini ukweli ni kwamba kazi ndo kwanza imeanza na haitaisha vizuri kwa wana Venezuela.